Mabibi na mabwana, mahali popote mlipo, wapenzi watazamaji, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Hujambo? Lakini najua kuna mambo ambayo tunaendelea kushuhudia katika taifa letu la Kenya na tunashindwa kuelewa. Kuna siri ambayo imefichuliwa kuhusiana na Rais William Ruto ambaye ni kiongozi wa taifa letu la Kenya. Nitakueleza hiki ni kipi ambacho kimesemwa kuhusiana naye ambacho kimeweza kusababisha Wakenya kuachwa vinywa wazi. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka hapa. Barikiwa. Be blessed. Barikiwa sana. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda mpya ninapoiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, na usisahau kutupea like. Asante na barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu ili niendelee kukufahamisha mengi zaidi vile tunaendelea kuyapokea katika meza yetu ya habari, kisha baadaye nitakuwa nafanya uchanganuzi. Sasa kuna siri kubwa ambayo imeweza kufichuliwa kuhusiana na rais wa Kenya William Ruto. Kuna wengine wanajiuliza siri hii ni gani? Kulingana na gazeti la Kenyan.co.ke imesema ya kwamba interesting data inaonyesha kwamba kwa ulimwengu mzima, sio Kenya, sio Afrika, kwa ulimwengu, William Ruto ni miongoni mwa marais ambao wanapata mshahara mkubwa zaidi hata kuliko mataifa yale ambayo yameendelea kiuchumi. Ai. Lakini unajua katika taifa letu la Kenya, kulingana na tume ya kuratibu mishahara SRC, rais anatembea mshahara wake kati ya milioni 1,443,750 hadi milioni 1.6 hapo. Lakini wakati haya yanafuatiliwa, kuna kitu tunaita GDP, yani gross domestic product, yani sema kwa Kiswahili pato la taifa. Sasa Ruto, unajua sasa Kenya sasa hivi inaakusanya according to the report ya mwaka wa 2023 mwaka 2024, yes, pato la taifa tunakusanya trilioni 2.7. Unaona hapo? So pato letu halitoshi kumlipa rais hela hizi tukifuata GDP. Okay? Sasa Afrika, Kenya inaheshimika kulipa watu mishahara akiwemo rais. Najua kuna mataifa mengine ambayo yamejiendeleza lakini yanakusanya ushuru mkubwa, pato lao ni kiwango cha juu zaidi. Lakini pia kando na hayo, marais wa mataifa hayo, viongozi wa mataifa hayo hawalipwi vile Kenya inalipa. So shida iko wapi? GDP ya Kenya, pato letu ambalo tunapata sasa hivi si sawia na mataifa yale ambayo yamejiendeleza, kwa sababu inasemekana kwamba kulingana na hii ripoti kwamba Ruto anapata asilimia kwa mwaka 2,000, asilimia 2,000, kumaanisha 2000%. Hiyo sasa ni abnormal.
Hiyo ni siri kubwa ambayo Wakenya hawajui kwamba Kenya inalipa mshahara wa hali ya juu. Now, I want to put this into perspective. Point number 1. Taifa letu la Kenya, hakuna siku kwa sasa hivi tunaweza jitegemea sisi wenyewe. Nakumbuka kuna wakati rais mwenyewe alisema ya kwamba the situation compels Kenya to live within our own means. Forget about it. Hatuwezi, hatuwezi. Kwa sababu kiuchumi wetu sasa hivi, ndio maana unaona tunaendea mikopo kutoka mataifa mbalimbali. Kuna kitu niliona mahali eti tumefikisha deni trilioni 13. Acha niachie hapo tu. Hakuna siku tunaweza jitegemea sisi wenyewe kwa sababu mishahara ambayo inalipwa viongozi na wafanyikazi wa serikali haiwezi kuturuhusu sisi wenyewe kujitegemea. Ila tu mabadiliko yafanyike kwa serikali tuweze kujitegemea na kufanya kile ambacho tunaweza. For example, kama tunakusanya trilioni 2.7, unaona? Mishahara wanasema ya kwamba ya wafanyikazi inachukua 1.7 trillion kuwalipa. Kumaanisha yule ambaye amepandishwa cheo sio kazi rahisi kupunguza mshahara wake. Ni kipi ambacho tunastahili kukifanya? Ikiwa mwaka huu tunaenda kukarabati barabara tuseme kilomita 1000 countrywide. For example, ni hesabu tu tunapiga ya hapa na pale, maana ni uchanganuzi tunafanya kuleta picha halisi. Tunastahili kupunguza mwaka huu, kama tulikuwa tukarabati ama tutengeneze kujenga barabara kilomita 1000, tupunguze tutengeneze 500 peke yake, ili hizi 500 zipelekwe mwaka ambao utafuata. Tukifanya hivyo, hizi hela 2.7 trillion ambazo tunakusanya sasa hivi zitapaki, zifanye kazi ingine ama zitoshe pasipokuwa na mkopo. Hiyo ndio njia moja tutaendelea kusongesha taifa letu kiuchumi na kimaendeleo. Lakini tukiendelea kuendea mikopo, ndio mwaka huu tutajenga ama tutakarabati barabara, tutaweka lami zaidi ya kilomita 5,000. Countrywide. For example, tutaendea mkopo tulete. Tutafanya hivyo hivyo mpaka siku tutafika mataifa mengine yanasema hakuna loan itatolewa kwa taifa letu la Kenya. Mikakati inastahili kuwekwa ya kuhakikisha kwamba taifa letu liko katika eneo la kusaidika, liko katika eneo la kunogesha biashara na kupandisha uchumi. Lakini tukiendelea vile kuko sasa hivi, tutakuwa pabaya. Naona rais ndiye anaongoza. Wa pili naona ni Prime Minister, waziri mkuu wa taifa lile la Singapore, ndiye yuko wa pili. Alafu Afrika sasa imeingia sasa hapo, Tanzania ni ya tatu. Singapore anaitwa Lawrence Wong, ndiye anakula, anamumunya mshahara mkubwa, anafuata William Ruto kulingana na ripoti hii. Tanzania Samia Suluhu ni watatu. South Africa, Afrika Kusini, Ramaphosa anachukua nambari 4. Ghana anaitwa Nana Akufo-Addo anachukua nambari ya 5, anafunga 5 pora kwa kumumunya mishahara mikubwa. Ai. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndio natia kikomo cha kuwafahamisha haya yote na kufanya uchanganuzi. Tukutane the next video. Bye bye.
Ladies and gentlemen, consider subscribing to our YouTube channel. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can always continue receiving all notifications the moment we upload the video clip on this YouTube channel. Share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours. Tukutane in the next video. Be blessed.